Habari, Mwalimu Nyalusi hapa. Ukifungua kitabu cha Tai najua utajiuliza kwa nini kitabu cha Tai? Jamani, hawa ndio wanaotunga mtihani na hawa ndio wametengeneza mtaala mpya na hawa ndio wanataka wameguide tufundishe vitu gani, japo kitabu chao kipo shallow kweli kweli, lakini ndio kipo hivyo. Ukurasa namba 47, exercise number 5, swali namba F, exercise number 5, question number 1, Roman F. Wamesema hivi: find the prime factors of the following numbers. Ukichukua ile F ni 154. Hichi kitabu cha Tai ni hiki hapa. Kama we hauna, niandikia kwenye comment hapo chini, nitakurushia, viko mtandaoni bure. Sasa iko hivi, finding prime factors of number 154. Hii njia ndiyo ya kufanya maswali yote. Mwelekeze mwanao au jifunze mwenyewe, utamfundisha mwanao au mpe simu mwanao ajifunze. Haya, umeambiwa find all prime factors of 154. Cha kwanza inabidi ujue prime, neno prime factors imetoka kwenye prime number. Prime factors ni 2 5, no, 2 3 5 7 11 13 na kuendelea na kuendelea. Hizi ni prime numbers ambazo katika swali hili pia ndio prime factors. Tunasema hivi, hii namba 154. Kuna namba hapa nikizidisha mara ngapi mara ngapi mara ngapi mara ngapi mara ngapi nitapata 154. Sasa kubuni ni ngumu. Sasa tutumie njia hii. Andika hapa 154. Chora mstari umekaa hivi. Hiyo mstari wangu umepinda, usiogope mstari kupinda. Chora mstari umekaa hivi. Baada ya hapo, anza kuigawanya hii namba na namba mbili au tatu au tano au saba au 11 au 13. Sasa anza na namba ndogo kabisa mpaka uone hii namba ndogo haiwezi tena kugawanya namba zinazobaki. Kumbe nitakuwa naandika 154 hapa nje nitaandika namba ndogo ipi itagawanya. Bila shaka hii namba inaishia na nne mwishoni, inagawanyika kwa mbili. Watoto wako nimeshawafundisha namba ikiishia na mbili, nne, sita, nane, sifuri inagawanyika kwa mbili. Kumbe hii namba 154 nitagawanya kwa mbili. Hapa nje nitaandika jibu mbili. Kumbe nitagawanya kwa jinsi ninavyogawanya 154 gawanya kwa mbili. Moja gawanya kwa mbili haiwezekani. 15 gawanya kwa mbili jibu ni saba. Taandika pale saba. Saba mara mbili ni 14, inabaki moja. Ile moja nitaiweka hapa pap. Kona 14 gawanya kwa mbili jibu ni saba. Haya sasa, umeona sasa? Kumbe najiuliza tena, 77 kwa mbili nakubali? Hapana. Kwa tatu itakubali? Hapana. Sina gawanya eh. Kwa tano itakubali? Hapana. Kwa nini nasema hapana? Tunafahamu, nishafundisha watoto wako jinsi ya kujua either namba inagawanyika au inagoma. Kwa saba inakubali? Ndio. Kumbe nitaenda hivi kwa saba. Nigawanya kwa saba napata jibu ngapi? 11. Umeona eh? 11 tagawanya kwa ngapi? Sasa siwezi nienda gawanya kwa mbili wala kwa tatu wala kwa nne kwa sababu haitawezekana. Yaani 11 gawanya kwa mbili huwa ni uongo, itaenda na baki. Sasa nataka hapa chini niimalize kabisa 11, nitagawanya kwa namba gani nyingine? Gawanya 11, 11, kwa sababu 11 gawanya 11 jibu langu ni moja, na ndicho nilichokuwa nakitaka. Nilikuwa nataka namba chini ishie moja. Sasa find the prime factors. Prime factors ni mbili za nje hizi ni saba na 11. Basi umepata. Kumbe nimeshamaliza hivyo prime factors ya factors are 2, 7 and 11. Sasa hapa hapa kuna swali lingine wanasema hivi, express number 154 as the product of prime factors. Basi wewe chukua tu mbili, saba na 11, mwambie hivi, akikwambia as the product, mwambie hivi 154 is equal to product, zidisha mbili mara saba mara 11, utarudi hapa. Okay, najua walionielewa ni wachache, lakini mwanafunzi kama umenielewa, saluti kwako. Kama hujaelewa, mzazi, chukua hii video jifunze wewe, mfundishe mtoto. Bwana, mimi ndio Mwalimu Nyalusi. Kwa nini ufuatilii? Usiponifuatilia mimi, utamfuatilia nani mwingine? Bye bye.